And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Unajua mimi nafikiria swala la ndoa kuwa na marriage counseling. Alafu watu wanaofanya counseling yenyewe wawe ni maraisi. Yaani uruhusi kuoa mpaka umeenda kwa rais akufanyia counseling. Alafu I'm taking a picture anayefanya counseling. Mnaweza mkafikiri nimesahau. Ni hofu, najiuliza namtajaje? Mi bado ni kijana na future nzuri. Kwa nini mniingize matatizoni? Eti tikisa mcheke. Mmeshindwa kucheka nyumbani? Mnakuja kutafuta kucheka kwa kunipoteza mimi? Tuishie hapo. Hiyo joka haifanyi kazi. Tufanye hiyo haikuwa ya kwangu. I was trying to copy, nimesahau. Ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for my brother Nalimi. Wewe, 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 wewe. We.
DJ. E bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Ah. E bwana, tusidanganyane hapo. Hela hamna. Pesa hakuna, tusidanganyane, pesa hakuna. Unajua hela ni ngumu kiasi kwamba watu wanaogopa kuingia kwenye mahusiano. Kuna single people? I knew. I knew. I knew. Unajua watu single kwenye jamii hawakosekani. Yaani ni kama minyoo mwilini. Yaani unaweza ukapima magonjwa yote huna. Typhoid huna, malaria huna, kibamia huna, kaswende huna, kisonono huna, minyoo imo. I'm telling you. Unajua yani mambo yamekuwa magumu kiasi kwamba alafu unajua usipokuwa na hela kuwa mbunifu. Kuna jamaa amekuja pale na tiketi moja anataka kuingia na mpenzi wake. Tukamwambia kaka, vipi mbona tiketi moja mnaingia wawili? Akaja akatuambia, "Alo kijana, huyu ni mke wangu." Tukamwambia sawa, tiketi iko wapi? Kijana, ni huyu ni mke wangu. Tukamwambia so what? Akatuambia, alo kijana, hivi hujui kwamba mke na mume ni mwili mmoja? Akasema uwe creative, I'm telling you. Mambo ni magumu kiasi kwamba watu wanaogopa kupata watoto. Watu ana mke na wanaogopa kupata mtoto. Na rafiki yangu Abduli Zanzibar ana wake wanne. So far ana mtoto mmoja. Unakaa unamuuliza kaka vipi, anakuambia family planning. Sasa yani familia ina wazazi wengi kuliko watoto. Unakaa unajiuliza hivi huu ni uzazi wa mpango ama mpango wa wazazi? I'm telling you. Mambo ni magumu. Hivi umenotice hata mtaani mapapa wamepotea? I'm telling you. Yaani so far papa ambaye tunahakika naye mtaani ni mmoja. Naye yupo Vatican Roma. Papa Benedict. Wengine hatuelewi walipo. Zamani papa alikuwa akiitwa Papa Musofe, Papa Mukurukuru, Ndama mtoto wa ng'ombe. Akifika anamwaga hela. Siku hizi wanaitwa, wanaitika kama wapo darasani tu. Papa Musofe nipo. Papa Mukurukuru jana na leo. Ndama mtoto wa ng'ombe mo. Mambo yamekuwa magumu kiasi hicho. Ukawa unajiuliza, yani huwezi amini watu wanazeekea nyumbani. Kuna watu wengi hapa wamekimbia kodi, wameenda wamerudi nyumbani kwa wazazi wao. Wanazeekea nyumbani. Na unajua, alafu watu wana kitaa wanakuambia, ah, wewe kitu gani bwana? Yesu mwenyewe upo kwa baba yake. Miaka kama 2000 hivi. Mimi hivi miaka vyangu 30 mnachonga. Watu hawana habari. Wamekomaa kwa baba zao. Na unajua unazeeka pale ambapo nafasi za kazi zimetoka, vigezo vyote unavyo, likifika swala la umri tu umepoteana. Awe na umri chini ya miaka 25, pale ndo unagundua kwamba nishakuwa mtu mzima. Nishakuwa mtu mzima. Lakini guys, niwaambie kitu. Kabla hatujazeeka, tujitahidi Kabla hatujafika miaka 40, sorry, tujitahidi walau tuwe na magari na usafiri fulani. La sivyo hatutakuwa tuna tofauti na wana wa Israeli. Maana yake umetembea kwa miaka 40. I'm telling you. Yeah, I'm telling you. Joseph Nalimi, I'm telling you. Joseph, I'm telling you. Hey, my name is Joseph, by the way. Classic name, right? Yeah, Joseph, classic name. Ingawa babangu alitaka niitwe Kingunge, just imagine. Yaani babangu ni mkereketo wa CCM, I'm telling you. Kiasi kwamba hata kushtuka, hashtuki kama binadamu wengine. Wewe unaweza kushtuliwa hapa, mama we. Dada hapo, naogopa. Babangu hayupo hivyo. Puh. CCM wewe. Oh, kidumu chama, kidumu. Ingawa mamangu akasema no, aitwe Joseph huyu. Nikaitwa Joseph. Kwa wale msiojua, Joseph ni jina la baba mlezi wa Yesu. Amemlea Yesu manake. You understand? Na msiojua pia Yesu alizaliwa kuna sehemu nzuri inaitwa Bethlehem. Na imagine Yesu angezaliwa sehemu Uswahilini kama Tandale. Na imagine tu, yani Yesu ndio awe a boy from Tandale. Na imagine. Yani Yesu kwa zile pilika pilika pale Tandale pale anazaliwa Yesu. Yesu mwenyewe lakini angefika angesema Yesu wangu. Ai, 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 ai. Singeli, vigodoro. Hivi unamchezesha vipi singeli mwana wa Mungu? I'm trying to imagine. Mama, kama una geto mwanangu onesha funguo. Kama una geto mwana. Yes. Yes. Alafu wakati hiyo ngoma inapigwa, Petro anakumbuka kwamba kwa wale mlio ambao hamjasoma Bible, kina Yesu na wanafunzi wake kimsingi hawakuwa na mageto. Hatujaambiwa walikuwa wanakaa kwenye nyumba gani, hatukuambiwa. Kwa hiyo sio kosa langu mimi, ni Bible ilivyoandikwa. Sasa Petro anakumbuka kwamba hawana mageto. Anakumbuka kwamba anaona tujenge vibanda. Anamgeukia Yesu, Bwana, tujenge vibanda vitatu Bwana. Kimoja chako, kingine cha Moses na kingine cha Elia. Wanamuuliza vipi, mbona umejisahau? Ah, mimi ndakesha kwenye kigodoro na kina Manfongo hapa. Umeona? Yaani kiasi kwamba hata neno lisingetimia kirahisi. Na I'm telling you, Yesu anakuambia Petro, kabla jogoo hajawika utakuwa umenikana mara tatu. Watu wanacheki muda unaenda wanaona kimya. Muda unaenda wanaona kimya. Watu wanajiuliza vipi? Kumbe jogoo limeibiwa kitambo, limechinjwa muda mrefu sana. Yesu anageuka huku. Yesu anageuka huku anacheki miguu ya kuku, kichwa, filigisi, utumbo vinauzwa. I'm telling you. Una imagine Yesu angezaliwa sehemu kama pwani. Hii. Anakwambia Petro, kabla jogoo hajawika utakuwa umenikana mara tatu. Petro sasa anakwambia, mzee Petro sasa anakwambia, sikiza nikwambie Jizasi. Jizasi nisikize. Nakwambiaje? Naongea na wewe mtoto wa Mungu. Wanakwambia hivi, jogoo la shamba haliwiki mjini. Una imagine? Unajua one thing, I'm teaching you Bible today. Hallelujah. I'm teaching you. Now, mimi najaribu, unajua kwenye Bible imeelezwa kwamba tumeona kwamba battles zote ambazo mwanaume amekutana na mwanamke, mwanaume chini. Samson Delila, Samson chini. Adam na Eva, Adam chini. Speaking of Adam, mnajua kwamba Adam nadhani ndio mwanaume pekee ambaye angeweza kumpa mwanamke dunia. You understand? Walikuwa wawili tu. Leo hii mnakaa eti tunakupa dunia, tupo watu bilioni 7. Amen. Man, man. Na una imagine kwamba battle zote ambazo mwanaume amekutana na mwanamke kafeli, in reality bado tupo na hiyo situation. Leo imagine kuna vita Rwanda na Tanzania. Unaenda wewe unatakiwa umteke mwanajeshi wa Rwanda, mwanamke wa Kinyarwanda, and you know that. Sasa imagine huyu ndio mwanajeshi wa Tanzania na yule ni mwanamke wa Kinyarwanda, katekwa. Anapata songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele.
Aro. Hey. Hivi wewe ni askari ama video vixen? Oh my God, oh my God. Haya ya ya ya. Aro afande. Hii vita tunapigana, hii sio vita ya mabomu na risasi. Hii ni vita ya mapenzi mura. Anakwambia, aro madam, umekuja vitani au umekuja twerking? Okay, shake what your mama gave you. Shake what your mama gave you. Afande mwenzie anamnongoneza. Ai, aro afande. Yaani huyo anakata kiuno kuliko kukata tamaa. Oh my God, oh my God. Okay, madam. Okay, geuka. Geuka niangalie. Ah, hivi nikuulize. Nikupige risasi ama nikupige mimba? Wanaendelea hapa. Alafu nakuta afande mwingine anamwambia, "Aro afande. Hapa kweli hakutakufa kiume. Hapa kuna kifo cha mende." Anaendelea anakwambia, "Alafu madam, usipate shida, usizani kwamba mimi nimekuteka wewe, wewe ndio umeniteka mimi moyo." Anamwambia, "Guess what? Nakwenda kukupa kitu konki. BMW. Yaani baba, mama na watoto." Eh bwana, asanteni sana.
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah.
Makofi mengi kwa Nalimi.
Ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita.
Wote mnanifurahisha. Niongee Kiingereza? Eh? Ulinipeleka shule? Yeah. Yes. Wote mnanifurahisha. Wanaosikitisha ni wale waliokuja wa baba, alafu wamejishika hivi. Mtoto wa watu wanang'ang'alika na ng'ang'alika na ng'ang'alika. Watu wanacheka wanataka kudondoka, mbaba watu yuko. Yaani mimi najiuliza hapo, utakuwa unajiuliza hawa wajinga wanacheka nini? Anafanya nini sasa pale? Na in fact kwa sababu masuala ya comedy bwana yako very tricky. The more unakuwa mzee, the more unacheka kwa sababu haucheki ili mradi. Let me prove to you. Mtoto mdogo unapotokea wewe kama mza kufanya akafanya amecheka tu. Kaelewa nini pale? In fact hata wewe ukianza kujiuliza ulikuwa unafanya nini ambacho kimemfurahisha akacheka. Lakini sasa hivi kipindi unawaza kodi, unawaza watoto kwenda shule, unawaza sijui, unawaza, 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 afu nitokee mimi koi nianze tiki, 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 tiki. Baba kama wewe tiki, tiki, tiki. Kwanza utaniangalia bangi umeanza kuvuta lini? Huwezi niacha salama.
Coming up after the break.
Kaka, umempatia wapi huyu? Alilike picha zangu zote Instagram nikamDM.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.